E bwana, kwenye Entertainment Corner ndani ya CWB Cawabe Media leo tupo na RASCO SEMBO akiwa na Dogo Dee Danger. RASCO SEMBO ameachia ngoma yake mpya inaitwa Wewe Nani official video ambayo ina wiki 2 audio yake imetoka na ikiwa na views kama 2000 hivi point tisa huko YouTube, na video yake imetoka asubuhi kuamkia leo. Hii video ikiwa imetengenezwa kwenye material ya AI. Tunaelewa sasa hivi AI ndo kila kitu na inateka tasnia kwa ujumla na harakati za hapa na pale. Sasa hii video amefanya director anaitwa Black Tiger ikiwa na almost views 2.8K views ikiwa na muda kama masaa 6 hivi 7. Imefanya vizuri sana na imeshaingia kwenye top 20 on trending. Ni ngoma kali sana. Sasa tumejump in na Dogo Dee Danger hapa atueleze uandaaji wa hii ngoma ulikuwa vipi, kuna idea gani ambayo wao walifikiria mpaka wakaamua kutengeneza hii content. Hii content inahusisha mambo ya giza na mambo ya mwanga, tunazungumzia mambo ya Mungu na mambo ya shetani, na pia wakatumia content ya AI bwana. Hebu tumsikilize hapa anatuambia nene. Uandaaji wa hii ngoma na RASCO SEMBO ulikuwa vipi? Mlipata mawazo gani mpaka mkaandaa hii idea?
Uandaaji wa ngoma si umeletwa na combination, yani ni chemistry ambayo imekuwa ikitufanya tuwe karibu. Kwa hiyo imefanya mpaka tumeandaa hii ngoma. Kwa hiyo siku hiyo tulikuwa studio tuna vibe tu, tuna hata wazo la record. So nikapropose idea hii kama sehemu ya maisha yetu. Tuna propose sana idea, sio hii tu. Lakini tulivyo propose tukaifanyia kazi zaidi, tukahisi tunaweza kupata kitu kizuri. Kwa hiyo ndio ilianzia hapo.
Kwa hiyo wewe ndo ulikuja na idea wa kwanza, sio Rasco?
Idea ilivyokuwa tulikuwa studio wote kwa pamoja. Kwa hiyo lazima wawepo mtu ambaye anaanza kuwaza then mwingine ana develop.
Mlishare wote.
Kwa hiyo mimi nilianza kuwaza kama matani kwamba wewe unaonaje tukifanya goma kama Mungu anachana vitu fulani. Sembo akasema ndio, lakini vitu tutengeneze majibishano ya Mungu na shetani. Kwa hiyo ndio ikatokea hapo kwa idea.
Sawa kabisa. Na vipi, tumeona video yake imetoka leo na inakimbiza vizuri kabisa huko YouTube, imeingia trending. Vipi kwenye uandaaji wa video, nani ambaye alipropose mtumie AI kutengeneza hii video?
Wote tulikuwa tunawaza kupata video ya tofauti, unaona, lakini issue ilikuwa kumpata mtu ambaye anaweza akatufanyia pia. Kwa hiyo tulipompata kaka yetu Black, director Black, ndio ikawa rahisi. Kwa sababu ya uwezo wake pia aliwaza kikubwa zaidi kuliko hata sisi tulivyowaza. Yeah, kwa hiyo hatuwezi kusema sisi tuliwaza kiiwe hivi, lakini tulikutana na mtu pia ambaye anaweza kufanya hivyo, kwa sababu wewe mwenyewe ukiangalia ni noma mle.
Yeah, iko poa sana. Tumeona hata pia wasanii wengine kama Nandy wamefanya vile. Nyinyi kwenye uandaaji wa hii ngoma imetumia kama gharama gani kutengeneza hiyo video?
Hasa gharama hapo nafikiri ukimuuliza Rasco anaweza akawa ana gharama zaidi kujua ni bei gani, lakini kiuhalisia na nikiangalia ni gharama kubwa, lakini inaweza ikawa ndo video ya hip hop ambayo imetumia gharama kubwa recently kuanzia mwaka uanze kwa video zilizotoka, no doubt. Kwa gharama imetumika, sababu kila kitu pale unachokiona ni pesa imewekwa.
Sawa kabisa. Nimeona wewe hapa hivi karibuni unakuja ku drop out EP yako. Vipi kwenye hii EP kuna maybe una plans na wewe za kutumia AI kutengeneza video?
Yeah. Yeah. Tutatumia, lakini kwa sasa hivi tulipush hili. Unajua wimbo ndo unaongea, wimbo ndo unataka video ya aina fulani.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mimi nayo naabudu teknolojia pia naiheshimu. Kwa hiyo ikitokea tutaua.
Shukran sana bwana. Huyo alikuwa ni Dee Danger na ameeleza kwamba Hii idea amegenerate yeye na wakaamua kushirikiana wote wana Rasco wakiwa studio na wakaibuka na jitu ila hapo hivi. Hebu unaweza ukaenda pale YouTube ukalicheki jitu inaitwa Wewe ni Nani. Hebu unaweza ukaenda kuiangalia, imegeneratiwa kupitia AI, na unaweza ukatuambia hapo kwenye comment kwamba hii goma vipi na AI vipi inaua tasnia ya burudani kwa kutengeneza video, madirector wanakosa kazi, au imekaa vipi inaongeza ubora wa video za wasanii. Bwana, mimi naitwa Brother Mento, smart sana handsome, na hii ilikuwa ni Entertainment Corner ndani ya CWB Cawabe Media, au sio bwana?